Tuwape taratibu kwamba mnapochukua fomu hamruhusiwi kufanya mbwembwe kwenye uchaguzi ndani ya kura za maoni ndani ya chama. Lakini mwenyekiti, katazo jingine ni watu kutengeneza mabango. Hairuhusiwi kutengeneza mabango ya aina yoyote, kwa sababu wapo wagombea wanaokubalika lakini hawana uwezo wa kifedha. Kwa hiyo chama kimeelekeza kusiwe na mabango. Na mwenyekiti, kuna wengine nimeanza kuwaona kwenye mtandao, mimi nagombea, si wapiga kura. Wapiga kura wako kwenye Facebook wala kwenye WhatsApp. Wapiga kura wako kwa utaratibu ndani ya chama. Hatujafika huko kuwa na wateule ambao ukiweka kwenye WhatsApp na maeneo mengine ni yule ambaye ni mteule kutoka kwenye chama kwenda kwenye dola, na wakati wa kampeni hiyo inaruhusiwa kwa sababu atakuwa tunanadi mgombea wetu. Lakini kwa sasa wanaopiga kura wako kwa mujibu wa katiba ya CCM, si kila kwenye mtandao, kwa sababu itatuletea ugomvi. Nimeona mtandao mmoja wameposti mgombea, nusu ya wanaochangia wanatukana mgombea, yaani wanamkosoa. Mtandao mmoja anasema huyu kwanza mwizi wa ume za watu, anagombea viti maalum, mwizi wa wake za watu, waume za watu, sijui nini. Sasa haya magrupu haya, kwa mfano akawa ndio mgombea ameteuliwa sasa na chama, mnamsafisha namna gani? Kwa hiyo chama kimekataza hayo mabango. Hata siku za kura za maoni asiwepo mtu yoyote anapitisha vikaratasi, vikikamatwa amekosa sifa ya kuwa mgombea. Kutengeneza makundi ya wapambe, mwenyekiti, imekatazwa. Watu wako kwenye mkutano mkuu, kuna kundi la wapambe hapa, hili linasema hivi, hili linasema hivi. Hayo naomba makatibu wangu, sekretarieti zangu, huko mkirudi huko kwenye kata, iwe kwa diwani iwe kwa mbunge, yapigeni marufuku, na kama mtayaona huko, naomba mtoe taarifa tuwachukulie hatua. CCM oye! Makundi hayo tukiyaendekeza yatatuletea matatizo. Kuna wengine huwa hawana tabia ya kugeuka baada ya kura za maoni, kwa sababu aidha waliahidiwa au walipewa pesa au waliambiwa angeshinda wangepewa pesa nyingi zaidi. Kulikuwa na maelekezo kwamba watajadiliwa kwa ngazi ya kata na kutoa mapendekezo ya wagombea watatu, na kwa ubunge wagombea watatu, yataenda mpaka ngazi ya taifa, alafu watarudisha majina hayo matatu hata kama wamegombea 10. Lakini maelekezo ya chama ya sasa ni kwamba wanachama wote watakaochukua fomu kwenye udiwani wa kata, udiwani viti maalum, ubunge viti maalumu, ubunge jimbo, wote watarudishwa kwenye mikutano bila kuchujwa hata mmoja. Wote watarudishwa. Na lengo kuu la chama ni kuondoa manunguniko, upendeleo, kwamba umewapatapateje hao watatu kati ya 20, kwamba hawa ndio wanastahili kwenda kupigiwa kura. Ikaonekana kwamba huo uwezo wa kupima kwa kiwango cha uadilifu inawezekana kukawa na dosari na kukaleta minunguniko kwamba ni vyema watu wakashindwe kwenye sanduku la kura za maoni badala ya kuwachuja. Hilo ni jambo ambalo tulikuwa tunalieleza. Lakini mwenyekiti, pia tueleze tu ule utaratibu wa kupiga kura, kwamba kura tutakuwa na mikutano mikuu ya kata.
Ambao wajumbe wake wameainishwa kwa mujibu wa katiba, na kama kuna maelekezo mengine yatatolewa, mwenyekiti, yawezekana kukawa na mabadiliko kidogo, nyongeza ya wapiga kura, lakini hayo yatazungumzwa, mwenyekiti, kwenye mkutano mkuu wa CCM kwa sababu ni matakwa ya kikatiba. Yatazungumzwa kwenye mkutano mkuu utakaofanyika tarehe 11 na 12 Dodoma. Ya jambo ambalo limekatazwa kutangaza mshindi, hakutakuwa na mshindi, ila kutakuwa na mtu anaongoza kwenye kura za maoni.
Chama chetu cha Mapinduzi chajenga